Hii ni Duniani Leo na ifuatayo ni mkusanyiko wa habari kuu za dunia kwa ufupi ukisomewa na BMJ Muriithi.
Raia mmoja wa Marekani mwenye umri wa miaka 69 leo amefikishwa katika mahakama moja mjini Kampala, Uganda, ambapo amekanusha mashtaka ya kumpiga na kumdhalilisha mmoja wa wafanyakazi katika hoteli moja mjini humo baada ya video iliyozunguka sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Jimmy Taylor akimpiga, kumtusi na kutishia kumuua mfanyakazi huyo. Taylor alikamatwa na kufunguliwa mashtaka, lakini akapewa dhamana kwa madai kwamba hali yake ya afya si nzuri. Kesi yake itasikilizwa tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka huu. China imewajibu wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu ambao wamekuwa wakiishutumu kwamba inashikilia na kuwadhulumu takriban Waislamu milioni 1 wa Uighur katika kambi zake na kuitaka iwaachilie. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba nchi nyingi zinachukua hatua mbalimbali kupambana na ugaidi na kwamba China si tofauti. China imekuwa ikishikilia kwamba inakabiliana na tishio kubwa la wanamgambo wa Kiislamu kutoka kwa Waighur walio wachache. Uturuki inasema kwamba inahitaji kwa dharura makombora aina ya S-400 ya mfumo wa ulinzi. Akizungumza hii leo wakati wa sherehe za kufuzu kwa maafisa wa kijeshi katika chuo kimoja nchini mwake, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aidha ameongeza kwamba nchi yake inahitaji ndege za kivita aina ya F-35 ambazo hutengenezewa Marekani. Erdogan amesema kuna haja ya Ankara kushirikiana na nchi zingine pamoja na Umoja wa Ulaya na Marekani. Na Korea Kusini inasema kwamba itawatuma wajumbe wake kwenye mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang tarehe 5 mwezi ujao ili kupanga mikakati ya mkutano uliopangwa kati ya viongozi wa nchi hizo mbili baadaye mwezi Septemba. Msemaji wa ikulu ya Korea Kusini amesema kwamba mkutano huo kati ya Kim Jong Un na Moon Jae-in unanuia kuimarisha uhusiano na kuleta amani katika peninsula ya Korea pamoja na mipango ya kusitisha uzalishaji wa zana za nyuklia katika eneo hilo.